Breaking news, moja kati ya habari kubwa ambayo imetufikia hivi punde ni habari mbaya kidogo kwa upande wa Ali Saleh Kiba na mke wake ambaye anatumia jina la Ali Lola, lakini wengi tunamfahamu kabisa kama ni mke wa Alikiba anaishi Kenya, Mombasa kule. Sasa baada ya kutrend video na picha ambazo zinamuonyesha Alikiba akipromote jezi zake na Niffer, alafu baadaye akamfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu Alikiba huwa hamfollow mtu yoyote Instagram, so anapokuwa na jambo lake anakufollow for purposeful, lakini baadaye akimaliza issue zake huwa anaondoa. So this time around amemfollow Niffer ni kutokana na biashara ambayo inafanyika ya kuuza jezi na mambo kadha wa kadha, lakini watu wanasema kuna jambo linaloendelea nyuma ya biashara hiyo, kitu ambacho kimekuja kuinua mambo mengi sana. Sasa ukipita katika ukurasa wake wa Instagram, aliyekuwa mke wa Alikiba, nasema aliyekuwa kutokana na hiki alichokiandika. Kwanza aliweka status inaonyesha kwamba hata kama ni ya Kiingereza, mwanaume anazungumza kama haijalishi una heshima kiasi gani, una jina kiasi gani na ni tajiri kiasi gani, lakini kama hujali ama utunzi watoto wako, kwangu wewe ni takataka na wala sitokuheshimu kabisa. Na baadaye akaandika maandishi, akaweka maandishi mengine ambayo anasema ni mpuuzi, mtu ambaye anafanya ujinga kwa lengo la kuficha brand yake na kuhifadhi jina lake. Lakini akaona isiishie hapo, sasa akasema, akaamua kwenda wazi kabisa, akasema nimeona kuna haja ya kuaddress. I think hii inaenda kuwa too much sasa. I'm tired of being disrespected publicly, huku watu wakiwa hawaelewi situation niliyopo, kwamba amechoka kudhalilishwa, kushushwa thamani na kutoheshimika hadharani, huku watu wasielewe kinachoendelea ama hali aliyonayo. Anasema nipo katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepuka maumivu, abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce, kwa maana ya taraka, huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi kunifunga katika kivuli cha mke wa mtu, in the name of kulinda brand as you said, kwamba kwa jina la kulinda brand kama ulivyosema. Kindly na kuomba sign the papers ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee kwa uhuru, asante. So ni moja kati ya posti ambayo imewashtua watu wengi sana kutokana na kile ambacho tunafahamu Alikiba si mtu wa kuweka wazi mambo yake na si mtu wa kuzungumza zungumza kuhusiana na mambo yake. Yeye mara nyingi ni mtu ambaye anakuwa hafanyi mambo yake kuweka hadharani, lakini ndio hivyo bwana, mama watoto ameshafunguka na ameamua kuzungumza maneno hayo. So unahisi ni nini ambacho atakijibu Alikiba? Acha comment yako hapo, na unahisi je, ni kweli kuna mahusiano kati yake na Niffer au baby mama ameendeshwa na kukimbizwa na mitandao? Acha comment yako pia. Hii ni Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.